Mbele yake kuna kukua. Na kama kuokoka mbele ya mtu kuna kukua, maana yake kuna kudumaa pia. Kitu chochote kisichokuwa maana yake kimedumaa. Paulo ni kama anataka, Petro ni kama alikuwa anataka kuwajengea msingi hao watu ambao walikuwa wamewaandikia waraka, ili wajue kwamba kuna kibarua baada ya kuokoka, ili wasije wakaokoka wakafika mahali wakabweteka. Wajue kwamba kuokoka ni hatua moja, kukua ni hatua nyingine. Mungu wetu asifiwe. Tuna Wakristo ambao hawajakuwa, na ukiwaangalia kwa macho hivi unaweza ukafikiri wamekuwa. Tutakapojifunza juu ya dalili za Mkristo ambaye hajakuwa, utaelewa kwamba tuna watoto wachanga wengi sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Na kuna madhara makubwa sana kubaki kwenye uchanga. Kuzaliwa mchanga sio shida, ila kukaa kwenye uchanga ni shida kubwa sana. Kila aliyezaliwa anaanza na uchanga. Kila anayezaliwa anaanza na utoto. Lakini hakuna mtu anaishia utoto. Hapo ulipo kuzaliwa ukiwa mkubwa hivyo, lakini umekuwa mpaka umefika mahali ulipo, na umekuwa mpaka una stage na wewe una familia kama vile baba yako alivyo na familia. Kizazi kisichokuwa huwa hakiendelei. Naongea na mtu mmoja, sikiza nikwambie, ukiona washirika hawawezi kuleta watu wengine kanisani, hao washirika ni watoto. Na ngoja nikwambie, kanisa haliongezwi na mchungaji, kanisa linaongezwa na washirika. Sikiza nikwambie, sio kazi ya mchungaji kuzaa, ni kazi ya kondoo. Ukiona kondoo hawaongezeki zizini, usimlaumu mchungaji, nenda kwa kondoo. Kwa sababu kazi ya kondoo, kazi ya mchungaji ni kuchunga na kulisha. Kazi ya kondoo ni kuzaa na kunyonyesha. Ukiona watu hawaongezeki kwa Yesu, hao washirika wamelala na ni watoto hawajitambui. Bado na marafiki huko ndani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Umeletwa uandaliwe ili baada ya maandalizi uende kazini. Hujaletwa ukae kwenye kiti. Ni mtoto tu ndo ajui cha kufanya, lakini mtu mzima anajua cha kufanya. Mtu mzima kiroho utamkuta ana wajibu kanisani, na wajibu mwingine wala haambiwi na mchungaji, anajipanga mwenyewe, anajitambua. Mkristo asiyejitambua ni mtoto. Msalimie mwenzako mwambie wewe ni kachanga au ni mtu mzima. Mpaka tufike Jumapili utaelewa kabisa kwamba wewe ni mchanga au ni mtu mzima. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa Petro ameweka bayana sana. Anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili kwa hayo pate kuokolewa wokovu. Hilo neno ili kwa hayo, maana yake hayo yasipokuwepo mtu hakui. Kukua kiroho hakuko automatic. Kukua kimwili kuko automatic, lakini kukua kiroho sio automatic. Ngoja nikwambie, kukua kimwili haujilazimishi kukua, na hujui saa ngapi umerefuka. Kama utajikuta nguo zimekuruka. Kama ni jinsia ya kiume, suruali zinaanza kuwa njiwa.
Kama ni jinsia ya kike, gauni linaanza kumvuka au sketi. Na anasema I said, mtoto, mama akimwangalia anasema mtoto amerefuka, ngoja tukamnunulie nguo zingine. Lakini kiroho sio hivyo. Kiroho sio mpaka nguo zikuruke. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kiroho Biblia inasema ili kwa hayo maziwa mpate kukulia wokovu. Kwa hiyo shetani akitaka udumai atakunyima kwenda mahali pa maziwa yako. Tuna washirika wachanga sana kwa sababu watu wengi hawapendi kunyonya. Saa ya kunyonyeshwa hawapo. Mzee wenzako mwambie usiponyonya utabaki mchanga miaka yote. We itisha watu uje wanyonyeshe. Jumapili hapa panaweza pasitoshe. Lakini angalia walioko hapa. Tuna watu wavivu sana wa kunyonya, hivyo wanakuwa kiguigui sana, wanakuwa pole pole sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Sasa kukua kiroho kumenenwa kama kuukulia wokovu. Ndio hiyo Biblia tuliyosoma. Kumenenwa kama kuukulia wokovu. Anasema ili katika hayo mpate kufanya nini? Kuukulia wokovu. Kukua kiroho kumenenwa kama kuukulia wokovu. Lakini cha pili, kukua kiroho kumenenwa kama kukua katika kuendelea kumjua Mungu. Kukua kiroho kumenenwa kwa namna kuu mbili. Kumenenwa kama kuukulia wokovu na kama kuendelea kumjua Mungu. Kuukulia wokovu tumeshasoma, ni hiyo kitabu cha waraka wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Lakini kuendelea kumjua Mungu ni kitabu cha waraka wa pili wa Petro. Ni waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Kukua kiroho kumenenwa kama kuukulia wokovu au kuendelea katika kumjua Mungu. Kuendelea katika kumjua Mungu. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18, lakini kuweni, angalia hilo neno, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Angalia hilo neno kuweni. Kuweni katika nini? Katika neema na katika nini? Na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Petro huyo huyo pale amesema kuweni, yatamanini maziwa ya akili ili mpate kuukulia wokovu. Petro huyo huyo anasema sasa mnatakiwa kukua katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kukua kiroho maana yake kuukulia wokovu, na maana ya pili ni kukua katika kumjua Bwana. Ni kukua katika kumjua Bwana. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya kukua kiroho, nimeamua kukuwekea hiyo picha kwa sababu tutakuwa tunazungumza juu ya kukua katika kumjua Bwana au kuukulia wokovu. Wokovu ndani ya mtu ni kitu kinakuwa, lakini kinakuwa kwa kiwango cha mtu anavyoendelea kumjua Bwana. Mtu anakuwa kwa kiwango chake cha kujua. Kiwango cha kujua ndicho kinachotupa kujua huyu mtu amekuwa au la. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu hicho cha Hosea Hosea ile sura ya 6. Hosea sura ya 6. Kukua kiroho maana yake ni kuendelea katika kumjua Bwana. Ni hali ya maendeleo katika kumjua Bwana. Ni mahali pa muhimu sana. Pa muhimu sana. Hosea sura ya 6 mstari wa 3. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshavyo nchi. Anasema na tujue, na tukafanya nini? Na tukaendelee. Nataka hilo neno uone hilo neno kuendelea. Angeweza kusema hilo neno kuendelea, angesema na tukakue katika kumjua. Lakini ametumia hilo neno kuendelea. Kuendelea maana yake ni kiwango cha juu cha kujua. Maana yake usiishie hatua fulani ukarizika nayo. Lazima utamani kila wakati kupanda viwango vya kukua kwako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tukaendelee kumjua Bwana. Halafu anasema kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Kwa lugha nyingine, Mungu anajitokeza kwako kwa kiwango unachomjua. Ikimaanisha kuna eneo Mungu anajificha mpaka mtu amemjua kwenye hiyo kona. Ile kona tu unayemjua Mungu ndio kona Mungu atatembea na wewe. Ile kona ambayo humjui hatembei na wewe. Na akitaka kutembea na wewe kwenye hiyo kona, lazima kwanza ajifunue kwako, akufundishe kumjua kwanza. Ukishamjua anakuja. Salimia mwenzako, mwambie Mungu anakutokea kwa kiwango unachomjua. Sasa Biblia inasema na tukaendelee kumjua. Kwa nini? Mungu anataka kutembea na sisi kwenye viwango vya juu sana. Lakini kila kiwango ambacho Mungu atataka kutembea na sisi kinadai kiwango chetu cha kujua kwanza. Kiwango cha Mungu kujifunua kwa mtu ni kiwango huyu mtu amemjua Mungu. Ukichelewa kumjua Mungu, Mungu anakucheleweshea maeneo mengine. Hakuna eneo kwako litakalotangulia zaidi ya kiwango unachojua. Niko na mtu mmoja nafikiri. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anataka kujifunua kwako, lakini kwa kiwango unachomjua tu. Okay. Leo nakuwekea picha. Nakuwekea picha. Fungua kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Anasema kutokea kwake ni yakini kama nini? Kama asubuhi. Ikimaanisha kwamba kiwango chako cha kumjua Bwana ndicho kiwango cha pambazuko lako la kimaisha. Mungu atakutokea kulingana na kiwango unachomjua. Mungu akikujia kwenye kona fulani na akajua kwamba humjui kwenye hiyo kona, aweze endelea na hatua ya pili mpaka umemjua. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Taendelea kidogo mpaka ule wa 8. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Nini kilikuwa adimu? Sasa neno la Bwana, sema neno la Bwana. Na kwa sababu ya uadimu wa neno, angalia kitu kilichokosekana. Mafunuo yanaambatana na neno. Mungu hawezi leta mafunuo zaidi ya kiwango cha neno. Mwisho wa neno ni mwisho wa mafunuo.
Kwa sababu mwisho wa neno ndio mwisho wa ufahamu wa mtu. Na Mungu hawezi kuleta ufunuo zaidi ya ufahamu. Utakwama, utashindwa. Ili uweze kubeba ufunuo, lazima kwanza uwe na neno ambalo linakusaidia kuenenda na ule ufunuo. Ndio maana vile vitu vinavyoanza na ufunuo ambao hauna msingi katika neno, ndani yake shetani ana play. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vinaendelea sasa duniani na watu wengi wanasema ni Mungu amewafunulia, lakini kwa kweli ukichungulia kule ndani yuko shetani kabisa. Naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie ukiwa na neno adimu pia Mungu anaadimika kwako kwenye ufunuo. Ukitaka kukua kiufunuo, kuwa katika neno. Kiwango unakuwa katika neno, Mungu anakukuza katika ufunuo. Turudie kwa mstari tena. Basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa nini? Adimu siku zile. Angalia, hapakuwa na mafunuo dhahiri kwa sababu ya uadimu wa neno, na mafunuo yaliadimika. Kuna watu wanataka kumsikia Mungu sana. Mungu hawezi kukusemesha zaidi ya ufahamu. Niko na mtu mmoja. Okay, ngoja tuendelee kusoma. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazima bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Bwana. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye Samueli akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Angalia hilo neno. Samueli alikuwa afanye nini? Hamjui Bwana. Alikuwa hamjui Bwana. Sasa Biblia inasema tuendelee kumjua Bwana. Anasema kutokea kwake ni yakini kama nini? Kama asubuhi. Maana yake mjue Bwana ili akikutokea ujue ni yeye ametokea. Kwa sababu lazima atakutokea. Shida sio Mungu kujifunua kwa watu. Shida ni hali ya watu walionayo, ambayo Mungu akiwatazama anajua kabisa kwamba hata akiwaendea hawawezi kuokota kitu, hawawezi elewa chochote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mstari wa 7, turudie mstari wa 7, anasema basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Nini kinamfanya asimjue Bwana? Neno la Bwana lilikuwa adimu. Kwa sababu ya uadimu wa neno, huyu kijana alichelewa kumjua Bwana. Angalia, Mungu anakuja kujifunua, hajui chochote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli. Angalia, ni mara zote tatu. Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Mstari wa 9. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasema, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mstari wa 11, Bwana akamwambia Samueli. Naomba niishie hapo. Bwana akafanya nini? Akamwambia Samueli. Angalia, mara zote Mungu amenyamaza.
Mungu hawezi ongea mambo makubwa na kachangaa. Mungu hawezi ongea mambo makubwa na mtoto. Nachotaka uone, tunatakiwa tuendelee kumjua Mungu ili akitokea, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Ili akitokea kona yoyote tujue ni Bwana, akitokea kona hii tujue ni Bwana. Vinginevyo kuna mahali tunachelewa kwenda. Mungu anamtokea Samuel kwa ajili ya lile kusudi alilomwitia duniani, na anataka kumpa maelekezo ya lile kusudi, na anataka amsemeshe kila anachotaka kumsemesha. Kwa sababu ya kiwango duni cha kujua, alishindwa kabisa kudaka kile Mungu anaongea. Na angalia kitu Mungu alifanya. Mungu alisubiri. Mwambie mwenzako, mwambie kuna vitu vyako vimesubirishwa. Mungu anasubiri. Mungu yuko hapo. Yuko hapo anamtazama. Maana ukiona Mungu ameongea, mbingu zimefunguka. Kwa hiyo mbingu ni kama zilihudhuria pale. Sasa unajua Mungu yuko chumbani, alafu anamuona anakimbia, anaenda kwa kuhani Eli. Mungu yuko tu anamsubiri. Aliporudi chumbani, Mungu akaita tena. Mungu akaona ametoka mlangoni, anaenda chumba cha mzee anagonga. Mungu akamsubiri. Alipofika chumbani, akilala tu, Mungu anaita tena. Kijana anakimbia. Kwa hiyo ni swala la kuitwa na kukimbia, kuitwa na kukimbia chumbani kwa mzee. Bado Mungu hajaongea chochote. Alisubiri kwanza akutane na mtu wa kuandaa ufahamu wake. Alipoenda mara ya tatu kwa kuhani Eli, ndani yake kuhani Eli akapata signal kwamba huyu ni Mungu anamuita huyu mtoto. Mpe tuition kidogo, mpe ufahamu kidogo, mfundishe kidogo cha kwenda kusema. Unajua akamfundisha kwamba akiitwa aseme nini. Angalia, baada tu ya kupewa ule ufahamu, aliposema nena Bwana mtumishi wako anasikia, saa ile ile Mungu akaanza kujifunua kwake na kumpa ile picha aliyokuja nayo. Kuna vitu Mungu hawezi kufanya isipokuwa umepiga hatua ya kukua. Kuchelewa kwako kukua kutakuchelewesha kihuduma, kutakuchelewesha kiuchumi, kutakuchelewesha kila eneo la maisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie taka kukua. Ndani yako jenga kiu ya kukua. Na ili ukue lazima unywe maziwa fresh ya tamanini, maziwa ya akili yasiyofanya nini? Yasiyogoshiwa. Tumeona kwamba neno lilikuwa adimu kwa Samueli, na angalia shida iliyompata. Hakuna mahali pa muhimu kama mahala ambapo panafundishwa neno la kweli. Linakupa ranki ya kiroho inayokupa kushabiana na Mungu wakati Mungu anakutokea. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie kuwa. Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 80 na sura ya pili mstari wa 40. Ukizaliwa lazima ukue. Ukizaliwa lazima ukue. Lazima ukue. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Sema yule mtoto akakua. Nachotaka uone, japokuwa tutaangalia kule mbele, ni kiwango cha kukua kinakupa kuaminiwa kiupako. Mungu hakuongeza kwanza nguvu rohoni, Mungu alisubiri kwanza akue. Hata kama una upako wa kukohoa tu majeneza yanaachia watu, Mungu hataachia huo upako ukiwa mtoto. Kwa hiyo kuchelewa kukua ni kuchelewa kutumiwa. Hata kama Mungu anataka kukutumia kiasi gani, hawezi ruhusu mafuta makubwa kwa mtoto. Huyu alipokuwa, Mungu akaongeza nguvu rohoni. Maana yake anasema sasa nakuamini kwa zile nguvu ninazotaka kukutumia nazo. Lakini ninachotaka uone hilo ni kwamba yule mtoto alikuwa, na inaonekana kabisa kwamba alikuwa kiroho, ndio maana Mungu alimwamini kwa nguvu za rohoni. Ninaongea na mtu mmoja. Haleluya. Okay, sura ya 2 mstari wa 40. Mwambie jirani yako kuwa ili mbingu ikuamini. Mwambie kuna mahali huaminiwi mpaka sasa. Mtumishi wa Mungu mmoja alikuja kuhubiri pale kanisani. Alipokuja kuhubiri pale kanisani, akihubiri kwa kweli anafundisha kwa neema ya Mungu. Alafu Mungu akasema, huyu bado sijamwamini. Kilinipa shida kwamba hajaaminiwaje na Mungu na wakati ana kitu kikubwa hivyo cha Mungu. Majuzi sasa Mungu akawa analeta picha yake, anaelekea kwenye upotevu, yaani hatua zake zinaelekea kwenye kupotea. Nikakumbuka lile neno ambalo Mungu alisema sijamwamini bado. Mtu mzima hatembei kienyeji. Mtu mzima anatembea kwa discipline. Mungu hawezi kukuongoza zaidi ya kiwango unamjua. Naongea na mtu mmoja. Na Bwana akaongea wazi, kinachokwenda kumpoteza ni kutembea kiholela kwenye madhabahu ili mradi yake aliko hana muda wa kwenda kumuuliza Mungu. Ili mradi amepata fursa ya kwenda kuhubiri, yeye haijalishi kwamba ni madhabahu gani anaenda kuhubiri huyo. Sasa zikawa kuna madhabahu zingine ameshawekewa kama mtego, na akizipandia ameisha. Sasa unajua mtu akishakuwa mhubiri mpaka uingilie ratiba yake inahitajika unyenyekevu mkubwa sana. Siku moja nilikaa naye nikamshauri, nikamwambia lakini rafiki yangu, sio kila mahali ni pa kwenda. Nikafikiri amenielewa. Lakini Mungu alipoleta hiyo picha nikajua okay, kile nilichomshauri hakukizingatia. Msalimie jirani yako, mwambie mpaka Mungu akuamini. Mwambie lazima uwe umepiga hatua kukua kiroho. Haleluya. Hiyo sura ya 2 mstari wa 40. Na nina shida moja. Yaani mtu akishaanza kupata shida na Mungu, Mungu anyamazi. Ataambia anza kuwa makini na huyu, anza kuwa na makini na huyu. Ndio maana ukiona nimesafiri na mtu muda mrefu, huyo mtu ana nidhamu ya Mungu. Msalimie mwenzako mwambie mtu mzima ana nidhamu. Utu uzima wa mtu hatuupimi kwa upako. Upako ni zawadi. Upako ni vipawa tu vinatumika.
Haleluya. Msalimie mwenzako mwambie uwe mtu mzima. Tenda hatua kwa hatua utaelewa. Kitabu cha Luka ya sura ya 2 mstari wa 40 anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu. Unaona kitu, huyu ni mwingine. Huyu sio yule wa kwanza. Huyu ni mwingine. Hata ukisoma hiyo Biblia huyu ni mwingine. Sikwambii huyu ni nani na yule ni nani ili nikupe homework. Lakini huyu ni mwingine. Lakini angalia kitu kinachotokea kinafanana. Yule wa kwanza alikuwa akaongezeka nguvu rohoni. Huyu naye amekuwa akaongezeka nguvu. Ndio ninachotaka ni uone Mungu yuko smart sana. Hawezi wekeza vitu vyake vya thamani mahali pa kawaida. Hata kama ni wewe, huwezi tupa pesa zako mahali ambapo hujui kwamba pataleta faida. Hawezi kuja mtoto hapo anakwambia nataka hela nikafanye kazi. Alafu ukatoa milioni 50 unamkabidhi mtoto wa miaka 10. Utampa ya pipi. Msalimie mwenzako mwambie inawezekana mpaka sasa uko kwenye pipi. Utampa ya pipi, umemzawadia sana ni 10,000. Mwambie hii nenda kanunue maandazi. Lakini huwezi wekeza milioni 10 kwa mtoto mdogo. Huwezi wekeza. Na Mungu hawezi kuwekeza thamani kubwa ya upako kwa mtoto. Akakua akaongezeka nguvu. Yule mwingine akakua akaongezeka nguvu. Mungu haongezi nguvu mpaka ufahamu umekuwa. Upako mkubwa unahitaji kiwango kikubwa cha kukua. Vinginevyo utatumia upako kuua watu. Ukaona Elisha aliua watu. Na vijana tu wanamchezea juu ya kuwa na upara. Akaua vijana wa watu 40. Misiba ya 40 nyumba tofauti. Ni mtumishi wa Mungu ameleta. Mungu akaona nilikuwa nawapa watu bila kupima akili. Sikiza nikwambie, huwezi kwenda tu mahali serikalini ukasema naomba bunduki, nataka kumiliki bunduki. Watakupima kichwa kwanza, watakupima akili, na wajieleze kabisa kwa wariziki na maelezo yako kwamba unaenda kuitumiaje. Sasa unataka Mungu akupe SMG, si utamaliza watu wewe. Wewe mtu akikukasirikia tu kidogo unamwombea maombi mabaya. Mungu akikuleta upako wa kunyonga watu sio wote. Salimia mwenzako mwambie Mungu naye anaangaliaga mahali pa kuwekeza. Kimpa kichaa panga anaua watu. Msalimie mwenzako mwambie Mungu anaangalia ufahamu wa mtu kabla hajamwamini kumpa kitu. Ndio maana kuna vitu Mungu amepaki tu, hata uombe na kufunga amevipaki. Sio kila kitu Mungu analeta kwa kufunga na kuomba. Unaweza ukakaa mlimani siku 80 na Mungu asikupe upako unaotafuta. Anasubiri ukue. Ukikua anakwambia maombi yote ulioomba miaka nyuma nilikuwa nimeyaweka. Nilikuwa nasubiri muhula huu wa kukua kwako. Sasa maombi yote uliomba na yajibu sasa. Na shangaa mtu akisimama tu hivi wheelchair watu wanatembea. Watu akisimama tu hivi pepo zinaruka. Anasema wow, naomba upako huyo wa nani? Ameuchuchumilia. Msalimie mwenzako mwambie Mungu aruhusu vitu vikubwa kabla mtu hajakuwa. Tusome hapo kwenye kitabu cha Luka 1 2 3.
Yule mtoto akakua. Ndio. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Amejaa nini? Siri ya mtu aliyekuwa amejaa hekima. Anaoperate katika hekima. Na hekima ndio inayotunza neema na ndio inayotunza mafuta. Okay, huko mbele tutajifunza. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Msalimie mwenzako mwambie kuna vitu Mungu ameadjust kwako kwa sababu anataka ukue. Kuna vitu Mungu ameadjust. Ili aviachilie, anataka aone mtoto aliyekuwa. Ninaongea na mtoto anayekuwa. Naongea na mtu mmoja anayetamani kukua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa tabia za mtu mchanga. Utajuaje mtu mchanga? Ni yupi mchanga? Mtu mchanga kiroho ni yule asiyejua neno kwa kiwango anachopaswa kujua. Tabia za mtu mchanga, hajui. Uchanga ni ile hali ya kutokujua. Uchanga kiroho ni ile hali ya kutokujua. Uchanga kiroho sio muda uliookoka. Uchanga kiroho ni ukosefu wa kujua. Bila kujali kwamba umeokoka una miaka 40, kama hujui wewe ni mtoto mchanga. Kinachokuondoa kwenye uchanga sio miaka ya kuokoka, ni viwango vya kujua. Msalimie mwenzako mwambie kinachokuhamisha kwenye uchanga sio miaka uliookoka, ni kiwango unajua. Uchanga kiroho ni hali ya kutokujua ulivyotakiwa kujua. Waebrania ile sura ya 5. Kuwekea msingi tu kidogo, kesho tutaendelea. Jamani, niko na mtu mmoja anayetamani kukua. Inawezekana kuna vitu Mungu anataka kukuamini sana, lakini Mungu ameadjust kwa sababu kuna kiwango cha ufahamu wa kujua hujakifikia. Haleluya. Anasema kwenye Waebrania 5 mstari wa 11 mpaka wa 13, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana ni wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini yes, moja turudie mstari wa 13. Tusome wote mstari wa 13. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Huo mstari wa 13 unatujibu kiroho, mtoto mchanga ni nani? Ni mtu asiyejua sana neno la haki, ikimaanisha kinachokuhamisha kwenye uchanga wa kiroho ni kiwango cha kujua neno. Kati ya watu ambao walimsumbua Paulo, mmojawapo ni Waebrania. Anaandika waraka huu wa masikitiko, anasema tuna mambo mengi sana tumepewa na Mungu kwa ajili yenu, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia. Na shida iko hivi, ngoja nikwambie, na ni shida karibu ya kila mahali. Nyumba yenye vyakula vingi, watoto hawapendagi kula, ni wakushikia fimbo. Zile nyumba ambazo hazina vyakula, watoto wanatamani sana kula. Hiyo ni rohoni mpaka mwilini. Naongea na mtu mmoja. Tafuta watu wengi wenye uwezo kimaisha. Mtoto anaonja onja tu hivi anaacha. Wamekula mpaka wamekinai. Maana asubuhi chai, saa 4 sijui kitu gani, saa 7 sijui nini, saa 8 sijui nini. Kikija kile cha ikija dina ni kama tu anaiangalia hivi, mazaa imeshiba. Kwa sababu huku mchana amekula sijui mara ngapi. Lakini yule ambaye chakula si kingi sana, amekula chakula, amekunywa chai ya asubuhi, anakuja kukutana na chakula cha usiku. Si unajua kuna nyumba zingine zinakula mlo mmoja kwa siku, wakinywa chai ni mpaka usiku. Huyo mtoto akiona chakula anakula kwa shukrani, tofauti na yule ambaye saa zote kiko hapo, saa zote kiko hapo, akifungua friji chakula kila vimejaa. Huyo ambaye anakula mlo wa siku mara moja, mpendwa, akifika mahali penye chakula anakula vizuri. Na nimefanya research, madhabahu zote zenye chakula zina watoto wenye shida. Hapo hamna mtu ataongea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanakula mpaka wanazoea. Unajua, nikwambie, hakuna chakula chochote utakachokula kila siku, hata kama ni kizuri namna gani, kisifike mahali ukakiona cha kawaida. Wewe taja kile chakula unachokipendaga. Sio kila mtu ana upendeleo wa kitu fulani. Kula kila siku hicho, baada ya muda utakiangalia hivi, utamani kukila tena. Unatamani ule tu vya kutokosa. Naongea na mtu mmoja. Na ndio shida ilikuwa ya Waebrania. Kama kuna mtu Mungu alimpa hazina ya kanisa ni Paulo. Ukitaka kujua Paulo alikuwa na hazina kwa ajili ya kanisa, soma nyaraka zake. Ndiye mtu ameandika nyaraka nyingi kuliko mitume wote. Na anawaambia Waebrania, tumepewa vyakula kwa ajili yenu, lakini mmekuwa wavivu wa kuja kula. Naangalia, kwa sababu hawakuwa serious na mafundisho, anawaambia iliwapasa kuwa walimu, lakini mmechelewa sana. Maanake Mungu hawezi kukuchukua akupeleke kazini ukiwa kachanga. Ndo wale wakipewa washirika wanawakanyaga. Anazaa kwa taabu alafu ananyonga mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sikize nikwambie, hatuongozi watu kwa maombi, tunaongoza watu kwa ufahamu. Tunahudumia watu kwa mafuta. Mafuta yanahitaji maombi, Lakini hatuongozi watu kwa mafuta. Tunaongoza watu kwa ufahamu. Inahitaji hekima ya kuingia na kutoka. Ndio Sulemani alimwambia Bwana, akamwambia Bwana, umenipa watu wengi kama mchanga, nipe hekima ya kuingia na kutoka, sina hekima, mimi ni mtoto. Alijua kabisa ili kuongoza watu anahitajika hekima fulani. Wewe kwambie, usipokuwa Mungu hawezi kukuza kile unafanya. Washirika 100 wakikuchemsha kesho, Mungu hawezi kukuletea 200. Bado nina marafiki hapa. Wewe una kazi, umepanga watu watatu tu hapo wanakuchemsha. Alafu unasema Mungu panua kampuni yangu. Kama umeajiri watu watatu wanakuchemsha wakiwa 100. Maana kampuni ikipanuka inadai watenda kazi. Kuongoza hao watatu ni shughuli. Unataka kampuni ipanuke iwe na watu 15. Si utapata pressure. Na Mungu hataki uwe na pressure. Msalimie mwenzako mwambie kuwa ili Mungu akukuze. Ukikua Mungu anakuza maeneo mengine. Sasa Waebrania walichelewa sana kukua kwa sababu walikuwa wavivu wa kusikia. Na Paulo anasema ninyi bado mmebaki kuwa wachanga kwa muda mrefu sana. Bado mnataka kulishwa maziwa, kunyweshwa maziwa. Bado chakula kigumu hakiwezekani kwenu. Ngoja nikwambie, watumishi wale wanaokwenda madhabahuni kwenda kuomba chakula cha watu, ukienda madhabahuni Mungu anakupa chakula kulingana na aina ya watu ulionao.
Amen.
Paulo alipokuwa akienda kwa Mungu, nipe chakula cha Waebrania, halafu anapewa mafundisho ya chini sana. Mungu anamwambia mbona hawa watu ni wa miaka mingi? Mungu anamwambia hawajakuwa, hawajasogea hawa, wapelekee maziwa. Na ngoja nikwambie, hakuna mtu anayenenepa kwa maziwa. Naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako mwambie huwezi kuwa na afya ya kiroho kwa maziwa peke yake. Kuna level ya mafundisho usipoipata kiroho chako kinakosa afya fulani. Kwa hiyo mchanga kiroho ni mtu asiyejua sana alichotakiwa kujua. Bi yake. Mchanga kiroho ni mtu ambaye yuko mwilini sana na anatawaliwa sana na mambo ya kimwili kuliko ya kiroho. Sema mchanga kiroho ni mtu wa mwilini sana. Hata kama ameokoka ni wa mwilini sana. Yaani mambo ya mwilini yanampa shida kuliko mambo ya rohoni. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza. Mtu mchanga kiroho ni mtu ambaye bado yuko mwilini sana, na mambo ya mwili ni kipaumbele kuliko mambo ya rohoni. Ndio nataka niongee na wewe ili upime Wakristo tulionao. Kipaumbele cha watu wa Mungu tunaowaongoza ni dunia hii kuliko mbingu. Unaweza usinielewe. Msalimie mwenzako mwambie watu wengi makanisani dunia ni kipaumbele kuliko mbingu. Na ukitaka kujua dunia ni kipaumbele kuliko mbingu, waite katikati ya wiki, halafu uone watakuja wangapi, na uangalie Jumapili kwa sababu hamna kazi, wanakujaga wangapi. Kwa hiyo Mungu ni rahisi sana kupewa ule muda ambao hawana cha kufanya, Lakini wakati wanachokufanya hawawezi kufanya kuacha wanachofanya halafu wampe Mungu nafasi. Ni watu wa mwilini sana. Na cha pili ni watu wanaoishi kwa kuiga. Okay. Nitakuwa na marafiki huku mbele. Okay, ngoja tuendelee. Msalimie mwenzako. Mwambie ukiona una copy na kupaste. Kuna kuiga kwingine kuzuri, kuna kuiga kwingine kubaya. Kuiga kitu ambacho kinampa Mungu utukufu, iga kwa nguvu zako zote. Kwa sababu hata Biblia imesema, waangalieni wale wanaowaongoza, igeni imani yao. Maana yake kuna vitu vya kuiga, lakini sio kila kitu ni cha kuiga. Msalimie mwenzako, mwambie mtu mchanga ni mtu wa mwilini sana, na mambo ya kimwili ndio kipaumbele kuliko ya kiroho. Okay. Nabii yake ni mtu wa kufanya nini? Wa kuiga. Karibu sasa. Mimi nakufundisha alafu uje utajipambanua. Biblia inasema hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Angalia mstari wa 3. Nimesema ni Wakorinto wa kwanza 3, mstari wa kwanza mpaka wa 3. Haya, tunaingia mstari wa 3. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa mnaenenda kwa jinsi maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Anaongea na watu ambao wameokoka, wako kanisani. Anasema sikuweza kusema na ninyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, na kama na watoto wachanga katika Kristo. Maana yake kuna watu makundi makubwa mawili kanisani. Watu wa rohoni ambao wameshakuwa kiroho, na watu ambao ni wa mwilini ambao bado ni wachanga kiroho. Na wote ni wana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na Paulo anasema hao wachanga kiroho wanaenenda kibinadamu zaidi, hawawezi kuenenda kiroho, wanaenenda kibinadamu. Na dalili mojawapo kwamba ni watoto, ukiwaweka pamoja wanakwaruana. Sija nikwambie, si mmekaa hapo hivi, tutaondoka hapa tukiwa salama, hakuna amemkwarua mwenzake. Waweke watoto wadogo hapo kama mlivyokaa. Alafu aone mwenzake ana kitu kizuri, utashangaa anakililia, alafu anataka kwenda kukinyang'anya, na yule naye anakishikilia. Angalia kitu kitakachotokea, wataanza kukwaruana usoni. Msalimie mwenzako, mwambie nimeshaelewa, nikiona unanikwarua wewe ni bebi. Na ukiona wivu kwa ajili ya mwingine ana kitu, wewe ni bebi. Wale wa rohoni huwa wanashangilia mwingine akiwa na kitu cha thamani, wanashangilia. Kama huwezi shangilia baraka za mwingine, wewe ni bebi. Sasa nikuulize, tuna kina bebi wangapi kanisani? Wingi.
Yaani masihi wa Bwana hapa amsogeze tu mshirika mmoja karibu na yeye. Wewe kuna wengine huko ni kama hawataongea. Ile tu kumsogeza mama fulani, kila saa mama fulani. Mama fulani. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye akae karibu na mtumishi? Hata Yesu alikuwa na mwanafunzi wa kifuani na hakuna ambapo mahali tumeona wakipigana. Nikwambie ukweli, kwenye familia na mahali popote penye watu, kuna mmoja tu anatokea automatic anakuwa karibu zaidi na kuliko wengine. Inatokea tu hivyo. Yakobo alikuwa na watoto 12, lakini aliyekuwa karibu sana na Yakobo ni Yusufu. Mpaka ndugu zake wakamtungia hila. Kupendwa sana pia ni mtihani. Hebu nipungie mkono kama naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie ni watoto wachanga tu wao wanakwaruana. Najua kwa nini wanakwaruana, ni watu wa mwilini. Rohoni hawakwaruani, hawakwaruani wa rohoni, lakini wa mwilini wanaoenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Sema Bwana tusaidie tuwe watu wa kiroho. Ili kanisani pale paradiso, mtu akiingia kanisani ameingia kwa Mungu, hakuna kitu kinamgusa. Anaingia akiwa na majeraha, akifika kanisani ndani ya wiki majeraha yote yameisha, ule upendo aliokumbatia nao tu. Lakini anaingia na jeraha la kushoto, anaongezewa la kulia. Na saa nyingine ndio mchanga, ndio amesema wacha nikaemee kanisani. Saa nyingine inakuta basi alikuwa hata wa dini nyingine, anasema ngoja sasa nimempenda huyu Yesu, ngoja niende kanisani. Anakuta hii. Afika mahali anasema nimekuja kanisani au nimekuja Mpaka anashangaa sijui kama ni kanisani nipo kweli. Ni kanisani. Na sio kwamba hawajaokoka, lakini ni bebi. Na shida ni kwamba hakuna kanisa ambalo halina bebi. Na heri wale bebi ambao ni bebi kweli. Kuna bebi ambao hawakutakiwa kuwa bebi, bado wameendelea kuwa bebi. Ndio wale Paulo anasema mwapasapo kuwa walimu, lakini bado mmebaki kuwa bebi. Na kilichowafanya bebi ni wavivu wa kusikia. Shida yao nyingine sema ni kuiga. Kitabu cha Warumi. Wanakopi na kupesti. Wanaiga sana. Yaani mtu yuko tayari kuiga kitu ambacho hata hana uwezo nacho, lakini atataka na yeye. Ishi maisha ya rika lako. Msalimie jirani yako mwambie ishi maisha ya rika lako. Haleluya. Warumi 12 umepata pale. Na tutaenda kwenye kitabu cha Samueli.
Shida ya uchanga inafanya kanisa linakuwa Kosovo. Ulikuwa wakati wa Kosovo, vita vya sasa ni Ukraine. Kanisa inakuwa kama Ukraine na Russia. Kanisa ni mahali pa raha, ni mahali pa burudani, ni mahali pa kusaidiana, ni mahali pa kubebana, ni mahali pa kuchukuliana, ni mahali pa kuombeana, sio Ukraine. Warumi anasema, Warumi 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifanye nini? Msifuatishe namna ya dunia hii. Maana yake msichungulie duniani mkachukua vya duniani mkaonavyo huku kwa Yesu. Mungu asifiwe. Kwa kanisa la sasa ni ngumu sana kupambaniwa yupi wa Yesu na yupi wa dunia. Sema mtu mchanga ni mtu wa mwilini, na mara nyingi hupenda kufanana na dunia. Mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Funga kitabu kile cha Samueli. Mara nyingi hupenda kufanana na dunia. Na unajua Biblia imesema tusifuatishe namna ya dunia hii. Samueli wa kwanza 8 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na watoto wako hawaendi katika njia zako. Basi utufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Utufanyie nini? Mfalme atuamue mfano wa nini? Wa mataifa yote. Maana yake walichungulia kwa mataifa, wakasema tunataka na sisi tuwe na mfalme. Hawa ni Israeli. Tufanyie mfalme atuamue mfano wa nini? Wa mataifa yote. Angalia huo mstari wa 6. Lakini neno hili likawa baya machoni pa Samueli aliposema tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Sasa nikwambie, kuna vitu ukitaka kwenda navyo Mungu atakuruhusu uende navyo hata kama sio mapenzi yake. Ndio maana usipende kulazimisha. Naongea na mtu mmoja. Wana wa Israeli, Mungu aliweka utaratibu wa uongozi wa kimungu kwa wana wa Israeli. Na badala ya kuongozwa na wafalme wakapewa nabii na wakapewa waamuzi. Mungu alikuwa hajafika ngazi ya wao kupewa wafalme, lakini wakafosi kupata mfalme. Na Mungu akamwambia Samueli, wasikilize hao watu kwa kila kitu watakachokuambia. Maadamu wameamua kuiga ulimwengu, wape wanachotaka. Sio kila kitu ambacho watu wa Mungu wanacho Mungu anakifurahia, lakini kwa sababu wametaka. Naongea na mtu mmoja. Na ndio maana kwenye Biblia kuna mapenzi ya Bwana yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tumesoma pale kwenye kitabu cha Warumi, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu kwa kufanywa upya nia zenu, ili mjue mapenzi ya Bwana yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ikimaanisha kwamba kuna mapenzi ya Mungu lakini yasiyo makamilifu. Ni yale ambayo wanadamu wametaka na Mungu akasema nendeni nayo. Msalimie mwenzako mwambie, ukimwandikia Mungu barua na ukataka asaini, anaweza akasaini hata kama hataki. Lakini ukimwambia Mungu ninaomba barua kutoka kwako, atakupa ile ambayo inatoka kwenye moyo wake. Na ndio maana kijana anaweza akaenda na msichana, Mungu nimekuja na huyu ndio mke wangu, ataweka green light na ukafikiri Mungu amemkubali. Lakini ukienda kumwambia Mungu niambie ni yupi mke wangu, Mungu atakupa yule aliyeko kwenye moyo wake. Apataye mke na ajipatie kibali kwa nani? Mali na nyumba mtu anapewa na nani? Mke mwenye busara mtu anapewa na Bwana. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa mke na unaweza ukapeleka wako akasaini. Amua staili utakayo kwenda nayo. Binti unaweza ukasema Mungu huyu huyu. Mungu anasema no no mwanangu. Anasema huyu nimeshampenda. Anakuambia nenda naye. Lakini sio mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Kama vile anawapa wana wa Israeli mfalme, lakini sio kwa furaha yake. Anamwambia Samuel, wasikilize hao watu hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Wape huyo mfalme. Lakini angalia kitu ambacho Mungu hajakupa hawezi kukisimamia. Yule mfalme alimaliza vibaya sana kwa sababu alikosa covering ya Mungu. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini nachotaka uone ni kwamba mtu wa mwilini ni mtu wa kuiga sana duniani. Ni mtu wa kufuatisha namna ya dunia hii. Lakini mtu wa rohoni ni mtu anayetafuta kumpendeza Mungu kwa kila jambo. Jambo ambalo ni chukizo kwa Bwana atalikwepa hata kama lina faida na yeye. Hivi niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo la mwisho, mtoto mchanga ni mtu asiyekuwa na uwezo wa kuupambanua ulimwengu wa roho vizuri. Hivyo chochote kikitokea kwenye ulimwengu wa roho, yeye anafikiri ni Mungu. Nimesemaje? Sema mtoto mchanga hajui sana kuusoma ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni rahisi sana kudanganywa. Sikia nikwambie, mtoto anaweza akawa ameshikilia Tanzanite mkono moja na ukamletea pipi na akakupa Tanzanite. Lakini mtu mzima hawezi fanya hivyo. Msalimie jirani yako, mwambie ukiwa mtoto ulimwengu wa roho utakupeleka vibaya. Utakupeleka vibaya. Lakini mtu mzima huwezi mdanganya. Hata uje kwa maigizo igizo atakuelewa tu. Yaani utajificha kitambo kidogo, lakini baada ya muda atakungamua tu. Kwa sababu akili yake imezoezwa kupambanua. Sasa nikwambie, kinachotupa kupambanua ulimwengu wa roho sio roho. Maana hata kama ni mtoto mchanga ana roho. Kinachokupa kuusoma ulimwengu wa roho ni ufahamu wa rohoni kwa kiwango umeendelezwa. Naongea na mtu mmoja. Tumalizie hicho kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 14.
Niko na mtoto mchanga, niko na mtoto na mtu mzima, niko na mtoto mchanga anayekua. Tuko na wote? Tuko na wote. Wako wachanga, wako wachanga wanaokua, wako ambao wameshafikia utu uzima. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, mtoto mchanga chochote atakachokiona mbele yake atakiendea. Yeye hataki kujua kina madhara. Lakini mtu mzima ni makini sana kukanyaga mahali. Anakanyaga kwa umakini. Mtu mzima ana umakini mkubwa sana. Msalimie mwenzako mwambie tuko kwenye nyakati za kuongeza umakini sana, zinazohitaji kanisa lililofundishwa sana. Haleluya. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kuna kitu ambacho nataka uone hapo. Huo mstari wa 14. Anasema ili tusifanye nini? Tusiwe tena watoto wachanga. Tukifanya nini? Tukitupwa huku na huku. Nini kinatutupa? Kwa kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Kwa nini? Kwa hila. Unafahamu maana ya hila? Mtu anayekutenda kwa hila anakutenda akiwa kama rafiki. Mwenye hila haonyeshi kabisa kwamba ana uadui na wewe. Ndio maana mtu mwenye uwezo wa kukuua kwa haraka ni mwenye hila kuliko adui. Adui utamkwepa, mwenye hila huwezi kumkwepa, utamkumbatia, utafikiri ni rafiki. Sasa Paulo anazungumza juu ya aina ya upepo wa elimu ambao unakuja kwetu kwa hila. Unajua kwa hila unaonekana kana kwamba ni wa Mungu, lakini ndani hauna Mungu. Ili uweze kujua kwamba ni upi wa Mungu, ni upi sio wa Mungu, lazima uwe umehama kwenye uchanga. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sikiliza nikwambie, shetani hawezi tuma mjumbe wake duniani hahubiri injili ya shetani. Atamtuma mjumbe wake duniani, atahubiri injili kama ya Yesu na kama ya Mungu mtakatifu, lakini ndani yake anahubiri kwa ila. Na ndipo pale Biblia inasema kwamba watapotea yamkini mpaka wateule. Maana yake wateule hawataweza kuipambanua hiyo injili. Itakuwa ni injili ambayo mpaka wateule wanafikiri ni Mungu ananena. Wateule hawajao wateule mpaka wameokoka. Ni timu ambayo shetani ataituma kwa hila. Itaingia kwa hila. Watasoma Biblia kama sisi, wataomba kama sisi, lakini ndani sio. Inahitaji utu uzima kupambanua yupi ni yupi. Hatuwezi kupambanua sawa akinena. Tunatakiwa tuwe na jicho la ufahamu la kuchungulia rohoni. Mtoto mchanga ni mtu asiyejua kuupambanua ulimwengu wa roho vizuri. Hana uwezo mkubwa wa kupambanua. Mtu mzima akili yake imeandaliwa kupambanua. Nirudi pale kwa Waebrania 5, ile huo mstari wa 14 tumalizie hapo. Nisome wa 13 na wa 14. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Mstari wa 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, Ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Nini kinakupa kuchambua? Akili. Maana yake akili iliyolishwa ina uwezo mkubwa wa kuingia rohoni na kusoma kitu kilichopo. Naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie mtoto mchanga haujui sana ulimwengu wa roho. Haujui sana. Haujui sana. Haujui sana. Ni rahisi sana adui akijigeuza kuwa malaika wa nuru. Ni rahisi sana akikujia kama malaika wa nuru, anakukamata kirahisi. Maana Wakorinto wa pili anasema adui hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Anasema sio zaidi sana watumishi wake hujigeuza kuwa watumishi wa haki. Sasa waliojigeuza kuwa watumishi wa haki wakati sio watumishi wa haki, ni watumishi wa giza. Wakijigeuza huwezi kuwatambua isipokuwa uwe na uwezo mkubwa wa ufahamu wa kupambanua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sikia nikwambie, ni ngumu sana, na hili jambo Mungu asaidie. Kuna watu walienda hivi na Mungu na wameenda hivi na Mungu, wamefika hapa wameshageuzwa na hawatembei na Mungu, na watu wanakumbuka juu ya Mungu wa jana, na wako nyuma ya hao watu wanafikiri bado wana Mungu. Tanielewa siku nyingine. Salimia jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi pale. Mtumishi mmoja, oh my God. Wacha nimalize, muda umeenda. Nitakusemesha kesho. Lakini kanisa lisipoendelezwa kiufahamu, Mungu atakuwa na watu wachache sana. Maana shetani ameinua timu zake za kuhakikisha hata wale wa Mungu wanafikiwa. Yaani wale ambao walishatoroka kwa shetani, anawazunguka kwa design fulani, kwamba hawawezi kuwapata kwenye pombe, hawezi kuwapata kwenye uzinzi, hawezi kuwapata kwenye uovu. Anakuja madhabahuni, atawapatia madhabahuni. Na ni wale wenye ufahamu wa Mungu tu ndio watakaojua. Kwa sababu wenye ufahamu wa Mungu, Roho wa Mungu huhusiana nao kwa karibu sana. Chochote kilicho cha Mungu watajua, maana wana signal. Chochote ambacho sio cha Mungu watajua, maana wana signal. Sema Bwana Yesu, nipe kukua ili nisipoteze neema hii nilionayo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Ninakutukuza kwa mwanzo huu. Tupe neema ya hizi siku zilizoko mbele yetu kutusaidia katika eneo hili la kukua kiroho, maana ni la muhimu sana, hasa kwa nyakati tulizo nazo. Kanisa likiwa changa litatumbukia kwenye mashimo ambayo adui ameshayaseti, na wataenda mahala ambapo si mapenzi yako, maana adui anatafuta kila namna kuhakikisha hata wale walio wa kwako anageuza maisha yao ili aweze kuwapata kwa hila. Naomba Mungu katika hizi siku zilizo mbele yetu, Roho wako akanene nasi kwa wazi ili kutusaidia kuvuka katika yote ambayo tutakutana nayo, katika jina la Yesu Kristo, amen.